Of course mimi ni Ali, karibu uwanjani wangu na Lastiboni, tupige na stories namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika dabi ya Kariakoo ama Dar es Salaam dabi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mmejiandaaje Wazee Day? Okay. Nimenifurahisha Wazee Day.
Wazee Day, yani unajua hii raha wa Wazee Day bwana, sisi vijana tumeambiwa vijana kateni tiketi, fikeni uwanjani kwa nyakati kabla ya kushuhudia mvua ya magoli, kabla ya kushuhudia watani wakidhalilika. Kwa hiyo nadhani wazee tumeliacha hili jambo kwao. Tunachojua sisi alama tatu muhimu. Wazee ndo wataamua matatu, manne, matano, sita. Yaani wenyewe wanajua wazee, lakini tunachojua ni Simba. Matokeo nasemaga yanakuwa ni aina tatu. Kufungwa sijui kushinda na kutoa sare, si ndio? Lakini kwenye hii dabi ya tarehe 20 Jumamosi kwa Mkapa, matokeo ni aina hizi mbili. Yanga kumfunga Simba, Simba kufungwa na Yanga. Yaani yapo hivyo na hayabadiliki. Unasemaga dabi hainaga mwenyewe, sijui dabi yoyote anafungwa aliyekuwa vibaya anamfunga aliyekuwa vizuri. Jamani, hii dabi ya Aprili 20 ni dabi ya Yanga, ni Yanga atashinda, wala hakuna excuse yoyote kusema mpira unadunda, sijui Simba walikuja kwa approach nyingine, sijui kiufundi wale mwalimu sijui nani alimweza mwalimu Gamondi. Hakuna zaidi ya Simba kufungwa na Yanga. Na nadhani waogope tu kurudi kwenye msimamo ule wa watu 9 waliofungwa 5-5, wasije wakatia aibu wakajikuta ndo timu pekee ambayo kwenye msimamo iko mara mbili. Nadhani waje kwa kukwepa aibu, ila wasije kufanya sijui revenge, sijui kisasi. Kisasi ni haki, ila ukiwa na nguvu, adui unaomweza tunasemaga usimwachie Mungu. Wakiona wanaweza Yanga waje wafanye hicho kisasi, waone kama kisasi akiingii michanga.
Wanasema mnalalamika huko kwa sababu wamesusa mechi, mnafanya promotion wenyewe.
Wajaanza kususa leo, wajaanza msimu huu. Mechi zao tunawapromote kwa kiaina, lakini mechi zetu ni kama msemaji wote anatoka nawaambia Simba wenye roho ngumu ndo waje kiwanjani. Jamani, mashabiki wa Simba msiage mashindano, asiyekubali kushindwa si mshindani. Nyie si mnasema dabi mpira unadunda? Njoeni hiyo siku hiyo mpira udunde Aprili 20. Aisee, mashabiki wa Simba kina GB 64, kina Mzee wa Saluti, sijui kina Kisugu waje uwanjani, hela zao tunazitaka, tuna shida nazo. Tuna shida nazo kuwaongezea mkataba kina Yao Kouassi, kina Pacome, kuwaleta kina Pacome wengine, kina Aucho wengine. Kwa nadhani hela zao ni za maana sana. Haitapendeza VIP umeona imeisha. Isije ikawa dabi tena ikawa wiki ya mwananchi tumejaa tu sisi peke yetu. Tunatoa tena ile dabi kwenye mvuto wa nafasi 5 za ubora wa dabi, tunakuja kuishusha chini. Kuja kwao ndo kunogesha dabi, kuendelea kukaa pale juu. Kwa hiyo nadhani waje tu kiwanjani kwa sababu ni mpira wa miguu, lolote linatokea, lakini Jumamosi halitokei zaidi ya tu ya wao kuja kutupa hela zao. Hela zao tunazitaka sana. Si mbona tulienda kwenye mechi ile tuliowafunga 5 wakiwa wao wenyeji. Mabango yao yanatufokea uwanja mzima yanatuangalia hivi. Tukakubali kuwa watumwa, tukawafunga, tukaondoka. Kwa nadhani waje na wao wenye roho ngumu ambao watafanikiwa kufika uwanjani. Wakifika uwanjani, tabia inafika 3-0 wanaanza kuondoka, hatuitaki. Tumeweka mabango wayasome dakika zote 90 za mchezo. Sio wanaondoka mabango sijui yatasomwa na kina nani, maana sisi tutakuwa tuko busy kushangilia. Kazi yao itakuwa ni kusoma wadhamini wetu. Leo tumeingia mkataba na Samsung. Jana tumeingia mkataba na NBC. Hawa wote tunataka wa displayiwe kwenye mechi yetu. Kwa nadhani ni nyakati za Simba sasa kwenda kuwasoma sponsors wetu kwenye mechi official wakiwa wao kiwanjani.
Watu wanasema unaweza kuwa na timu nzuri lakini ukafungwa kwenye dabi. Hii inakugopesheni kwa namna moja ama nyingine?
Ndio maana nimekwambia hiyo excuse this time kwenye dabi ya Kariakoo haipo. Hii dabi ni Yanga amfunge Simba, Simba afungwe na Yanga. Yaani sibadilishi maneno, iko hivyo na itaendelea kuwepo hivyo, na wachezaji wetu hawana excuse yoyote kufungwa na Simba. Yaani hatutaki zile tabia si mpira umeisha eti mwalimu Benchika alikuja kwa approach fulani kawaweza, yaani hatukitaki hicho kitu. Ni Simba afungwe. Mimi nachojua magoli yatakuwa ni mawili plus Okra Magic ataingia kambani. Okra Magic ataingia kambani. Sasa nasemaga mlevi. Mlevi sisi tunamtaka, tuna matumizi naye na ndo amekuja na matumizi naye tunayo Jumamosi.
Watu wanasema Pacome bado haja recover ile 100%. Hizi stories zikoje?
Waendelee kusema hivyo hivyo. Kuna mtu alikuwa anajua Aucho hajapona, kamuona Aucho kwenye line up ya Yanga kabla ya dakika 30 kwenye mchezo, katoroka kambini. Sasa hiyo Jumamosi mkianza kuwajengea mentality kwamba Aucho na Yao Kouassi hawapo, semaje atapowaona kwenye line up muda huo anakuja kiwanjani, atapiga rivers, atarudi kwenda kuangalia kwenye Azam TV burudani kwa wote. Kwa nadhani wasiweke matamanio hayo. Sasa kama Mamelodi Sundowns, timu kubwa, dude kubwa barani Afrika, bingwa wa African Football League, amechezewa mpira mkubwa na amefungwa goli ambalo limekataliwa. Goli uwanjani hayupo Yao Kouassi, Pacome na Aucho unayemuongelea. Huyu Simba. Na katika kikosi cha Simba Hatutaki hadhi ya dabi yetu ipungue. Ukisema tuweke kwenye kikosi chetu kile cha eka nyumba eka mke, tukimwekea Simba ni aibu. Hatutaki tumfunge za aibu, dabi ikashuka viwango. Nadhani golini tutamweka Msheri, kulia atacheza Kibwana Shomari, kushoto Nixon Clement Kibabage, katikati Gift Freddy akisaidiana na kaka mkubwa Mwamnyeto, midfield zone double pivot ya Sure Boy na Mkude, mbele yao namweka kiungo Bamia Mauya.
Kikosi cheza na Simba.
Pale mbele Clement Francis Mzize, hana mbambamba huyu, hata Chamaloni anamuogopa, na pengine akianza Chamaloni naye anaweza akakimbia kama Kakolanya. Kwa nadhani striker atakuwa Mzize, winga mfungaji ambaye nakwambia lazima atafunga Augustine Okra, kwa sababu ni mechi ya wazee, namba 11 ataingia mzee Mpili kuweka ile balance ya timu mbele na nyuma. Nadhani hicho ni kikosi ambacho kinaweza kikawatosha kuwafunga Simba.
Mashabiki bora barani Afrika mpaka sasa wanasema wanaweza wasije uwanjani kwa namna timu yao, wao wanalia na uongozi wao. Unawaambiaje mashabiki bora barani Afrika?
Sasa mashabiki bora wa Kigoma kuja kiwanjani, wanataka kwenda chumbani guest au? Nadhani waje kiwanjani kuonyesha Afrika wao ni mashabiki bora. Waje kiwanjani kuonyesha Afrika wao ni mashabiki bora.
Kwamba tuzo haijakosewa.
Yaani waje kwenye hiyo mechi. Mimi cha kuwashauri sana Simba. Unajua Ahmed Ally anatumia nguvu kubwa sana kuwashawishi watu wa Simba this time. Ukiingia kwenye peji ya Simba, video za Ahmed Ally kuwapooza mashabiki wa Simba ni nyingi kuliko kuwaona wachezaji wa Simba. Cha kumshauri Simba na management yake ya uongozi wake wote, zile hela za kuposti zile clip za Ahmed Ally ni bora wakatunza, wasinunue bando, zikasaidia kwenye usajili msimu unaokuja.
500 usibuku zisaidia usajili.
Sasa kwani wachezaji wao unaonaje kina Jobe, sijui kina Koblak? Koblak muda anakuja, yani nyie mnavyotuambia, mtamweza kweli kumkaba? Mechi 10 magoli 20, sijui assist 7. Yuko wapi sasa hizi? This is NBC Premier League. Goli 7 za Zambia huku ni kona. Yaani goli 7 unazozifunga Zambia, ukija huku NBC ni kona. Kwa nadhani takwimu ziliwaponza wakatoka mchezoni, yakawa yamewakuta. Jumamosi bwana, wazee hawaongei sana, lakini shughuli yao kiwanjani unaijua. Nadhani wazee wanaenda kuisimamisha Afrika. Uzuri wa hiyo mechi bwana, ukimfunga mtani tofauti ni alama 12. Alama 12 zinakutosha wewe kutoka kwenye mechi pale kwa Mkapa kufanya parede la ubingwa bila kombe mpaka Jangwani. Kwa nadhani tukiwafunga parede litaanzia pale kuja hapa.
Kwani mna parade? Au mnataka kufanya parade?
Yanga bana, Yanga timu kubwa. Yanga hatujai kuishiwa na shughuli. Yanga hatujai kuwa na jambo dogo. Kama tulikunywa supu, sasa saizi akifungwa nyingi bwana, sio mabango tena, tushatoka huko. Hizi maiki zenu hizi ambazo mnachukuaga clip za Yanga, wachambuzi wenu wanakuja kutusema kwenye maiki zenu, kwa sababu zina pande tatu, shua shua shua. Sisi tutawaambia bwana, hizi maiki zenu ni pande mbili. Huku sijui ndo nani fulani sijui Alimzuri TV utaiweka huku, utaweka huku. Huu upande mmoja tutakuwa tuna matumizi tu ya kuweka matokeo ya dabi ya Kariakoo ya Aprili 20.
Kwa mnawaambia kabisa bosi zetu.
Wawape kabisa hiyo option. Kama ni stika mtabandika mpaka tuje unajua utamu wa dabi hii, ukiliminya jitu, ukilipiga labaki na maumivu mpaka msimu unaokuja. FA wameaga mashindano na mara hatukutani tena. Kwa nadhani utamu wa hii ukipigwa mpaka mwaka, yani mpaka msimu ujao, bye bye baba Jeni. Na msimu ujao watu wanahati hata ngao ya jamii wasicheze. Kwa hiyo ni mpaka tena kwenye ligi. Kimataifa tena unaweza yani usiwaone kabisa kwa wakaenda shirikisho ndugu yangu.
Sawa.